Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana tafsiri mbalimbali za ndoto kwenye kitabu chetu hichi cha al-Imamu mwanachuoni huyu anaitwa Muhammad ibn Sirin. Inshallah leo nitakutafsiria ndoto hii kwa mtu ambaye atakayeota hivi. Anasema fa in raa kaanna Allah ta'ala sakhitan alayhi fadhalika yadullu ala sakhita walidayhi alayhi fa in raa kaanna abawayhi sakhitani alayhi dalla dhalika ala sakhita Allahu alayhi liqawlihi ta'ala anishkur li waliwalidayka. Anasema fa in raa, mtu yote atakapoota ndoto hii kwamba kaanna Allah ta'ala sakhitun alayhi, mtu akiota kwamba Allah amemchukia mtu huyo, yani wewe ukiota kwamba umechukiwa na Allah, ukiota kwamba Allah amekuchukia wewe, basi fadhalika, ndoto hiyo yadullu, maana yake ni kwamba ala sakhita walidaihi alayhi, kwamba wewe utakuwa umechukiwa na wazazi wawili. Ukiota kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuchukia, basi tambua maana yake kwamba wewe utakuwa umechukiwa na wazazi wawili. Fa in raa, atakapoota mtu huyo kaanna abawaihi, kama vile wazazi wake wawili, sakhitu alayhi, wamemchukia yeye sasa, basi dalla dhalika, itaonesha ndoto hiyo ala sakhita Allahu alayhi, kwamba yeye amechukiwa na Allah. Kwa mtu yote atakayeota ndoto kwamba amechukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anapata adhabu kali na Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kwamba wazazi wako wawili nao wanakuchukia. Na ukiota kwamba wewe unawachukia wazazi wako wawili, basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye atakuwa amekuchukia. Kwa ndoto hii, mtu yote atakayeota kwamba anachukiwa na Allah, ukiota kwamba Allah anakuadhibu, ukiota kwamba Mwenyezi Mungu anakuchukia, basi tambua kwamba na wazazi wako wawili wanakuchukia. Na ukiota kwamba wewe unamchukia Allah subhanahu wa ta'ala, humpendi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kwamba na wazazi wako pia watakuwa ni wenye kukuchukia wewe. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota anaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiota mtu kama anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii ndio tafsiri yake. Tambua kwamba ukiota kama wazazi kwamba Allah anakuchukia, basi tambua pia na wazazi wako wanakuchukia. Ukiota kwamba wazazi wako unawachukia, ukiota ndoto hii kwamba unawatesa wazazi wako, huwajali wazazi wako, huwathamini wazazi wako, basi tambua kwamba na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye pia anakuchukia na hakuthamini. Hii ndio tafsiri ya ndoto ya mtu ambaye kawaota wazazi wake wawili anawatesa, au kaota ama yeye anateswa na Allah na anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, pale Allah aliposema anishkurli, nishukuru mimi Mwenyezi Mungu, waliwalidaika, lakini pia washukuru wazazi wako wawili. Kwa ukiota kwamba unamchukia Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kwamba tafsiri yake kwamba na wewe wazazi wako utakuwa unawachukia. Lakini ukiota kwamba unachukiwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, unaadhibiwa, unateswa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kwamba na wazazi wako hawakupendi, wanakuchukia kwa vitendo ambavyo unavifanya vya kikatili. Inshallah khairi. Hizi ni tafsiri za ndoto ambazo tumeelezwa na ulama katika vitabu vyetu hivi. Kwa hiyo jiepushe sana kufanya mambo maasi yanayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la tiba wala WhatsApp, basi unaweza kujiunga na ukapata faida kubwa sana, na ukanitafuta kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Kwa hiyo ukiota kwamba unamchukia Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kwamba wazazi wako nao pia wanakuchukia. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na atuepushe na mambo hayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.